Jana usiku nimepata nafasi ya kuona mambo mabaya sana yaliyojitokeza. Vijana wengi wameumizwa, wameuawa, familia nyingi zimepoteza ndugu zao, mali zimeharibika.
Hello, ebana mambo vipi mwana Universe, ebana mambo vipi Tanzania. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Taarifa ambayo nimekuletea kwa siku ya leo hii ni kuhusiana na kila ambacho amezungumza makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa John Heche. Tukumbuke kuwa John Heche alikuwa ameshikiliwa na jeshi la polisi, alikuwa gerezani, hivi muda ameachiwa, yuko huru. Ni wiki tatu sasa zimepita hayupo, hata uchaguzi umefanyika hakuwepo na hakujua yote ambayo yaliendelea kipindi cha uchaguzi. Kutokana na yale ambayo yaliendelea kipindi cha uchaguzi, John Heche ametoka gerezani. Baada ya kutoka, amekuja kusikia yale ambayo yalijitokeza. Amezungumza kwa kina hapa vitu ambavyo aliviona vilivyojitokeza kipindi cha uchaguzi. Amezungumza vitu vingi sana John Heche, lakini kutokana na yale ambayo ameyazungumza, ameiomba serikali ya CCM iweze kufanya mpango kuhakikisha amani inarejea. Amezungumza vitu vingi sana, lakini pia amesema hayo yote yametokea ni sababu ya kiburi ya viongozi Chama cha Mapinduzi. Wamekuwa na kiburi sana, wanashindwa kusikiliza wananchi nini wanataka, hatimaye wamekuja kusababisha majanga kama haya. Vitu vingi ambavyo amevizungumza, lakini pia amewapa pole sana wale wote ambao wamekumbwa na matukio kama hayo kwa niaba ya chama. Chama cha Demokrasia na Maendeleo bado kinaendelea na mambo mengi sana ambayo kinazongwa, ikiwemo baadhi ya viongozi wake kuwepo mahakamani, akiwepo mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye mpaka sasa anashikiliwa mahakamani kwa kosa la uhaini, ambapo kesi yake ilitarajiwa kusomwa siku ya tarehe 10 lakini ikashindikana, ikabidi hiyo kesi isogezwe mpaka siku ya tarehe 12 kwa ajili ya usalama. Taarifa ambazo zimewekwa na makamu mwenyekiti wa chama hicho ndo nimekuletea hapa ili uweze kusikiliza. Atazungumza yeye kama yeye, utamuona nisiwe mwongeaji sana. Lakini pia naomba nikualike wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii uweze kusubscribe ili siku nyingine tunapokuwa tunaleta habari njema kama hizi ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Sio chaneli hii tu, tuna chaneli nyingine inaitwa Masala TV, lakini pia tuna chaneli nyingine inaitwa Naga Media na tuna chaneli nyingine inaitwa Tupatane TV pamoja na hii unaoitazama ambayo ni Mzawa Media. Ukisubscribe utakuwa wa kwanza kupata habari zetu, lakini kama utaacha kusubscribe itakuwa ni ngumu. Hata kama utazipata basi utazipata kwa kuchelewa. Ukumbuke kuna matukio ambayo tunaendelea kukuletea kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea bungeni, lakini pia kuna vitu ambavyo vinaendelea mahakamani huko ambako kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu ikiendelea kusomwa mahakamani. Taarifa hizi nimekuletea wewe kama mwana Universe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana, naomba nikuachie klipu hii ili uweze kutazama. Baada ya hapo tutarejea kwa ajili ya kusoma komenti na maoni ambayo mtakuwa mmeyaweka. Usisahau kulike, kushare na kukomenti katika video hii. Asante sana. Lakini kabla sijakuachia, kuna wale ambao wana comment matusi. Naomba nikuweke wazi, usikomenti matusi katika klipu hii, kwa sababu unapokuwa una comment matusi, sababu inaweza ikafungiwa kwa ajili ya kutunza maadili. Unajua YouTube wana maadili ya wale wanaoposti, wale ma content creator. Kwa hiyo naomba ni kuombe usije uka comment matusi katika video hii, utaniharibia. Lakini kama utakuwa uwezi kucomment kabisa bila kucomment matusi, basi uache kucomment. Asante sana, naomba nikuache na video hii. Karibu.
Ya chama chetu, mimi nimekuwa mahabusu ya polisi tangu tarehe 22 kwa siku 21 mfululizo. Kwa hiyo sikuwa najua kwa undani kilichojitokeza. Jana usiku nimepata nafasi ya kuona mambo mabaya sana yaliyojitokeza. Vijana wengi wameumizwa, wameuawa, familia nyingi zimepoteza ndugu zao, mali zimeharibika. Kwa niaba ya chama chetu nataka kutoa pole kubwa sana kwa Watanzania wote waliopoteza ndugu zao, waliopoteza mali, hasa waliopoteza ndugu zao.
Tumefikishwa hapo kwa sababu ya kiburi cha serikali. Tuliwaambia mapema kwamba kuna sababu ya kurudisha taifa pamoja, hawakufanya hivyo. Wamefikisha taifa letu kwenye hali mbaya na ngumu. Kwa hiyo kwa niaba ya chama chetu tunatoa pole. La pili, kama tulivyokamatwa ndivyo tulivyoachiwa. Hakuna mazungumzo yoyote tuliyofanya na mtu yoyote. Nataka hili liwe very clear kwenye public, kwa sababu watu wasilete propaganda kwamba tumeachiwa kwa makubaliano fulani. Hatuna makubaliano tuliyoachiwa nayo. Bado sisi ni watu tunaamini ni innocent, na tunataka watu wengine wote wanaoshikiliwa kinyume cha utaratibu waachiwe, waende kwenye familia zao. Tunataka watu wote walioachiwa, waliokamatwa, wanaobambikiwa kesi iachwe mara moja. Jambo la tatu, nchi hii ilipata uhuru mwaka 61. Hatutakubali kuwa koloni la mtu tena. Hatutakubali kuwa koloni la Samia wala la Chama cha Mapinduzi. Hilo jambo haliwezekani kwenye nchi hii. Hii ni nchi yetu sote, lazima tuheshimiane, ni nchi ya kidemokrasia na lazima watu wasikilizwe. Jambo la nne, chama chetu kwa haraka sana naagiza vikao vya secretariat vipitie kwa undani na tuitishe kamati kuu, na kamati kuu ya chama chetu itatoa mwelekeo wa nini chama chetu kinazungumza na ni hatua gani tutachukua kwa kwenda mbele huko. Kwa haraka sana vikao vya kamati kuu na secretariat vitaanza, lakini kwa wale ambao ndugu zao wameumia, ndugu zao wamepoteza na taarifa hazipo, waendelee kuwasiliana na mamlaka za chama. Naibu katibu mkuu atatoa utaratibu ya namna ya kufikisha hizo message. Lakini tunaitaka pia serikali iruhusu watu wachukue ndugu zao, wapate familia ya ndugu zao, wawazike Kiafrika kama tunavyojua, kitamaduni, Kiafrika, kidini kama tunavyojua, wasiendeleze maumivu kwa familia ambazo zimepoteza ndugu zao. Kwa sasa tunawashukuru sana na Mungu awabariki. Hiyo ndio ilikuwa message yetu asubuhi hii.
Hali yako ya kiafya ikoje?
Naendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Mengine tutazungumza kwa wakati mwafaka. Asante. Kinyume cha utaratibu waachiwe waende kwenye familia zao. Tunataka watu wote walioachiwa, waliokamatwa, wanaobambikiwa kesi iachwe mara moja. Jambo la tatu, nchi hii ilipata uhuru mwaka 61. Hatutakubali kuwa koloni la mtu tena. Hatutakubali kuwa koloni la Samia wala la Chama cha Mapinduzi. Hilo jambo haliwezekani kwenye nchi hii. Hii ni nchi yetu sote, lazima tuheshimiane, ni nchi ya kidemokrasia na lazima watu wasikilizwe. Jambo la nne, chama chetu kwa haraka sana naagiza vikao vya secretariat vipitie kwa undani na tuitishe kamati kuu, na kamati kuu ya chama chetu itatoa mwelekeo wa nini chama chetu kinazungumza na ni hatua gani tutachukua kwa kwenda mbele huko. Kwa haraka sana vikao vya kamati kuu na secretariat vitaanza, lakini kwa wale ambao ndugu zao wameumia, ndugu zao wamepoteza na taarifa hazipo, waendelee kuwasiliana na mamlaka za chama. Naibu katibu mkuu atatoa utaratibu ya namna ya kufikisha hizo message. Lakini tunaitaka pia serikali iruhusu watu wachukue ndugu zao, wapate familia ya ndugu zao, wawazike Kiafrika kama tunavyojua, kitamaduni, Kiafrika, kidini kama tunavyojua, wasiendeleze maumivu kwa familia ambazo zimepoteza ndugu zao. Kwa sasa tunawashukuru sana na Mungu awabariki. Hiyo ndio ilikuwa message yetu asubuhi hii.
Hali yako ya kiafya ikoje?
Naendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Mengine tutazungumza kwa wakati mwafaka. Asante.